God bless you so much, watu wa Mungu. Karibuni sana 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 katika ibada yetu ya lunch hour ya siku ya leo. I bless the name of the Lord for who he is. Na mchana wa siku ya leo, I am feeling so excited knowing that God is concerned with my life and also knowing that my life is also my concern. Ninahitaji kusikia sauti ya Mungu, ninahitaji kusikia vile Mungu anasema na maisha yangu. And I know kutoka asubuhi umesikia sauti za watu wengi, kuna watu wengi wamekuzungumzia, umesikia redio, umesikia sijui wapi, lakini mchana wa siku ya leo Mungu anataka kusema pamoja na wewe. So karibuni sana kwenye lunch hour ya Instruments of Hope. Katika hii platform inakuanga platform ya kukupatia hope, ya kukuambia kwamba tomorrow will be better than your today, kwa sababu Biblia inasema faith comes by hearing and hearing the word of God. So if you're going to have faith about your life that tomorrow is going to be better, then you need to hear the word of God. Kile una feed maisha yako nacho, hicho ndicho kinakujanga, hicho ndicho huwa kina manifest, ndicho huwa unafanyika product ya hicho kitu. So the more unasikia neno la Mungu, the more you hear positive voices from God, wakati huo ndio maisha yako yanaanzanga nayo yanaanza, product ya maisha yako inaanza kuwa ni nzuri, tunaanza kuona maisha yako yanakuwa salama. So I thank God that you're already here. Let us do something, let us share the broadcast. Wacheni tu share ili watu waweze kuingia, wajue tumeshaanza lunch hour yetu ya siku ya leo. Na pia ni muhimu ukifika unasema present, ili tunajua ya kwamba umefika, na pia tunapotambua watu unakuwa wa kwanza ama unakuwa miongoni mwa watu ambao wanatambuliwa ya kwamba basi wamefika. So I thank God that you are here, and also make sure that you like Instruments of Hope, follow Instruments of Hope. Zaidi ya yote, YouTube channel Reverend James Wamwea, go subscribe, look at the videos we've uploaded there, alafu utabarikiwa tena zaidi. So I just thank the name of God that today he has given us another chance, another opportunity ya kusikia neno la Mungu, ya kusikia sauti ya Mungu. So help me share this message, help me share this broadcast, na mtafanyika watu wa baraka mchana wa siku ya leo. God bless you, God do you good. Tell us where you're watching us from if you can, or tell us your present. Let us know that tunakubariki na tunafanyika baraka kwako, na Mungu atakubariki hata tena zaidi. So ningeomba mnisaidie ili niweze kumkaribisha mtumishi wa Bwana Reverend James, kwa sababu yuko pamoja na sisi siku ya leo, na mimi ili niweze kushare, kumalizia kushare, na ninajua tutabarikiwa zaidi tena zaidi. Karibu sana mchungaji.
Asanti, na nafurahia kuwa hapa na kuona watu wamekwisha kuingia, tukaweze kubarikiwa pamoja siku hii ya leo.
Yes. Oh yes. Aha. Yes. Yes.
Jana tulianza message na Mungu akazungumza mambo ya ajabu sana, ya kwamba kuna watu wanarudishiwa mali yao na kuna watu wanapokezwa upya vitu ambazo zilikuwa zao zikaibiwa.
Aha. Yes. Aha. Oh yes.
So watazamaji wetu mahali mlipo, Bwana akaweze kuwabariki na mjiweke tayari.
Aha. Yes. Mm-hmm.
Jambo lisilo la kawaida linakwenda kutendeka mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. In the name of Jesus.
Kuna watu wanapitia hali gumu, sio kwa sababu Mungu hajasikia maombi yao, lakini wanapitia hali gumu kwa sababu kile ni chao kilikwisha kunyakuliwa, kilikwisha kuondolewa, kilichukuliwa na waovu.
Aha. Yes. Aha. Yes. Aha. Yes.
Na tuko hapa kutangaza mchana wa leo ya kwamba shetani na mapepo wale wamekuwa wanachukua mali ya watu, wanachukua vitu vya watu, hawatakuweko na uwezo dhidi ya watu wa Mungu ambao tutakuwa tunahubiria hata ranchawa ya siku ya leo.
Mm-hmm. Aha. Yes. Aha. Yes. Yes. Mm. Yes. Amen. Amen.
So watu waanze kushare message, watu waanze kualikana, watu wajue leo kuna kitu kisicho cha kawaida kinaenda kutendeka kwa ranchawa ya leo.
Aha. Mm. Oh yes. Kwa jina la Yesu.
Kama Mungu alitunenea jana, hata siku ya leo atatunenea.
Aha. Atatunenea. Very
Kama Mungu alitumana jana, hata leo ametumana, na maisha ya watu yatabarikiwa katika jina la Yesu Kristo.
Aha. Atatumana zaidi. Very true. In the name of Jesus.
Ningelipenda tuanze kusoma neno la Bwana.
Yes.
I don't know kama umemaliza kushare,
Internet inani let down ya hii.
lakini sasa jitayarishe tu, wakati itakubali utaendelea.
Yes.
Ningelipenda tusome neno la Mungu, ama nitasomaga basi kama unaendelea na kufanya shughuli zako pande hiyo.
Yes. Mm-hmm.
Luke chapter number 13 verse number 31 to verse number 33.
Yes. Mm-hmm. Luke 13.
Luke 13, 31 to 33.
Mm-hmm.
Watu wakubali kuandika hivyo. Maandiko yanasema hivi: at that Time some Pharisees came to Jesus and said to him, "Leave this place and go somewhere else. Herod wants to kill you." He replied, "Go and tell that fox, I will drive out demons and heal people today and tomorrow, and on the third day I will reach my goal. In any case, I must keep going today and tomorrow and the next day, for surely no prophet can die outside Jerusalem."
Oh my God.
Jana tulianza kuongea mambo ya watu wanaitwa foxes, ama zile vitu shetani anatumia kukula mali ya watu.
Yes. Aha. Yes.
Na ni vizuri nianze na kuambia watu tuko kwenye part 2 ya injili ya jana.
Aha. Yes.
Tukasoma tukasema Mungu atushikie kila mbweha wanaokulaga mimea yetu wakati tumekaribia kuharvest, wakati tumekaribia kusucceed.
Aha. Yes. Aha. Yes. Aha.
Wale mbweha wanaokujaga kutusambulia, hao ndio tulideal na wao jana.
Wale bweha. Yes. Aha. Yes, exactly.
Lakini kuna mbweha wengine ambao Mungu amenifunulia kuwahusu.
Aha. Yes.
Hawa sio kukula, wanakula mavuno yako.
Hapana.
Hawa ni kuongea, wanaongea.
Aha.
Maandiko yanasema Yesu akiwa anahubiri kijiji fulani, akiwa amewaletea good news, akiwa amewaletea kile wanahitaji, maandiko yanasema akatumaniwa, akaambiwa atoke kwa hicho kijiji aende kijiji kingine.
Aha. Yes. Mm. Aha. Yes. Yes.
Ati Herode amejitayarisha na anataka kumuua.
Aha. Aha. Yes. Aha.
Anataka kumuua kwa nini?
Yes.
Yesu hajafanya makosa.
Aha.
Yesu hajachukua kitu ya mtu.
Yes.
Yesu amekuja watu wajijue.
Mm.
Kumaanisha aje?
Aha.
Amekuja kuwaletea watu msaada wao.
Mm-hmm. Yes. Yes.
Lakini kuna roho ingine inapigana na msaada wa mtu.
Aha. Yes.
Unapigana na kile Mungu anafanya maishani mwako.
Aha. Yes. Ehe, ehe.
Hey, maandiko yanasema akatumaniwa, akaambiwa lazima mtoke kwa hii kijiji.
Mm. Mm-hmm. Yes.
Naye Yesu akagundua hii spirit inaongea sio Herod, ni roho ya bweha.
Aha. Yes. Ah ah.
Na ndio akawaambia, enendeni mkaambie huyo bweha ya kwamba sitatoka hapa, lazima nitatimiza kile kilinileta katika mji huu.
Aha. Yes. Mm-hmm. Yes. Oh my God. Aha. Yes.
Kuna watu lazima watangaze, kama shetani anataka ama shetani hataki, watangaze na waseme kila ni cha maisha yao, watatoka dunia hii wakisucceed, wakifanikisha kile Mungu aliweka juu yao.
Mm. Yes. Ama hataki. Yes. Mm. Aha. Yes. Yes. Aha. Oh yes. Oh yes.
Watu waelewe, mapenzi ya shetani sio wakati mtu amesimama, sio wakati mtu anaendelea, sio wakati mambo yako mazuri.
Mm-hmm. Yes. Yes. Aha.
Mapenzi ya shetani ni wakati anaharibu kile ni cha mtu, kile ni baraka yako, kile ni cha maisha yako.
Aha. Oh yes. Mm-hmm. Yes.
Wakati kimeharibika, hayo ndio mapenzi ya shetani.
Aha. Exactly.
Na Yesu alijua nikitolewa hapa leo, mambo ambayo yalikuwa yatendeke kwa kijiji hayatatendeka.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Ehe.
Roho ya mbweha inakujaga kufanya kile kilikuwa kitendeke hakitatendeka.
Mm. Aha. Aha. Hakitatendeka. Oh my God. Mm-hmm.
Roho ya mbweha inakujaga kufunga kile kilikuwa kinafaa kuendelea kinakuwa hakiendelei.
Yes. Yes. Aha. Hakiendelei.
Yule mtu alikuwa anafaa kujenga mwaka huu hatajenga.
Aha. Hatajenga.
Yule mtu alikuwa aolewe mwaka huu hataolewa.
Ehe. Yes. Aha.
Maroho ya mbweha yanakuwaga yameachiliwa kinyume na maisha ya watu wasifanikiwe.
Yes. Mm. Oh my God. Mm, mm, mm.
Roho ya kutoendelea, roho ya kutofanikiwa inakuwaga sio roho ya Mungu.
Aha. Yes.
Na watu wengi, mchungaji, ambao wanatusikiliza, roho za mbweha zimeachiliwa na lazima wasimame kama Yesu alivyosikiliza Herode, akajua hiyo sauti haijatoka kwa Mungu.
Mm, mm. Ehe. Yes. Ehe. Yes. Mm-hmm. Yes. Oh yes.
Mambo mengine katika maisha yenu hayajatoka kwa Mungu.
Aha. Very true.
Madeni mengine mko nayo, mambo mengine inawazunguka, mambo mengine mnapigana nayo, wapendwa, hayajatoka kwa Mungu.
Aha. Oh yes. Aha. Aha. Mm. Oh yes, very true. Haijatoka kwa Mungu.
Na kama haijatoka kwa Mungu, imetoka kwa shetani.
Mm-hmm. Aha.
Lazima mtu ajiulize, kwa nini anakubalia kila hakijatoka kwa Mungu kitawale maisha yake?
Mm. Yes. Aha. Oh yes.
Yesu alisema no, sitakubalia roho ya bweha inihamishe mahali nafaa kuachilia baraka, mahali niko karibu kufanya kazi, sitakubali kuhamishwa.
Aha. Mm. Aha. Oh yes. Aha. Yes.
Kuna mtu mchana wa leo, tangaza kwa jina la Yesu ya kwamba hautahamishwa kwa baraka yako, kwa maisha yako, kwa amani yako, kwa ndoa yako, kwa kazi yako, tangaza hautahamishwa.
Mm. Kwa jina la Yesu. Sitahamishwa kwa baraka zangu, kwa maisha yangu, kwa amani yangu. Oh yes. Ehe. Mm.
Itahamishwa kwa jina la Yesu Kristo.
Walikuja wanamwambia lazima uhame hii kijiji.
Yes.
Yesu akawauliza, nihame kwa nini?
Ehe.
Akaambiwa kuna mtu anakutafuta akuue.
Yes. Ehe, ehe.
Anamtafuta amuue kwa nini?
Kwa nini?
Mbona na hajamkosea?
Yes.
Mbona na hakuna kitu yake amechukua? Kwa sababu Herod na roho ya nini?
Ya bweha.
Bweha hawatakaki kusikia watu wengine watasaidika.
Aha. Very true. Kuna kitu inanifurahisha hapo.
Yes.
Anasema endeni mwambie huyo bweha, sitoki hapa until I fulfill my goals.
Aha. Stoki. Watu wengi hawajamake kufulfill their goals.
Yes. Exactly.
Akiweka pesa, kuna goal anataka kufulfill.
Yes. Ehe.
Kunatokea bweha, anabeba hiyo pesa yote.
Yes. Exactly.
Mtu mwingine amesave save kabla hajafanya kile anatakiwa afanye.
Aha. Ehe.
Bweha wanatumana, bweha wanatokea.
Yes. Ehe. Ehe. Ehe.
Unakumbuka wakati Sanballat walitumana na wakaongea, waliambia Nehemia, huo ukuta unajenga, hata bweha akipanda juu utaanguka.
Yes. Aha. Yes. Aha. Hata bweha. Ehe. Aha.
Roho ya bweha inakuwaka ya kuangusha kile kinaendelea.
Yes. Ehe. Very true.
Roho za bweha zinakujaga kuchukua kile Mungu amepeana free.
Aha. Sure.
Na tunatangaza leo maroho yote ya bweha yanayoachiliwa kinyume na maisha yetu, kinyume na ndoa zetu, hayatafanikiwa.
Kwa jina la Yesu. Oh yes. In the name of Jesus. Oh yes. Yes. Hayatafanikiwa kwa jina la Yesu.
So hii mambo ya bweha yamerudiwa sana.
Ehe. Exactly.
Kwa nini Sanballat na Tobias wanaona bweha ndiye anaweza kuangusha ukuta?
Kwa sababu bweha kama kuna kitu anajua ni kudestroy.
Yes. Na bweha unajua alifanya nini?
Aha.
Nehemia alikuwa amejitolea kusimama kwenye nafasi afanye kitu akijafanya na watu wengine.
Yes. Exactly.
Mtu ambaye kuna kitu anaona mbele yake, hao ndio watu bweha ina target.
Ehe. Yes.
Lakini tumekuja mchana wa leo kusema wapende wasipende, hatutaathiriwa na bweha, hatutakuwa victims wao, hatutakosa kutimiza yale Mungu anataka tutimize, hatutaachia katikati.
In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Aha. Yes. Yes.
Roho ya bweha inatakaga mtu aachie katikati.
Aha.
Roho ya bweha inatakaga u give up wakati umekaribia baraka yako.
Yes. Yes.
Roho ya bweha inakujaga kukudiscourage ndio usifanyikiwe na kile Mungu anataka kifanyike.
Oh yes. Very true.
Haleluya. Sasa kuna maandiko utanisomea, watu waendelee kuandika.
Aha.
Isaiah chapter number 42 from verse number 22.
Isaiah 42. Isaiah 42
From verse number 22.
from 22. Oh my God.
Yes. Hallelujah.
Isaiah 42:22.
42 inasemaje?
Inasema, but this is a people plundered and looted, all of them trapped in pits or hidden away in prison.
Aha. Yes. Yes. Aha.
They have become plunder with no one to rescue them.
My God.
They have been made loot with no one to say, send them back.
Yes. Yes. Sikia. Hawa ni watu lakini wamekwisha kushikwa, wamewekwa kwa simo moja.
Yes. Wameshikwa, wamekamatwa. Aha.
Kile kilikuwa kiwatendekee hakiwatendekeagi.
Aha. Very true.
Isaiah 42 verse number 22 inasema hawa ni watu, watu ambao walifaa kubarikiwa, watu ambao wanafaa kuwa mbali, watu ambao wanafaa kuwa wameendelea, lakini hawaendelei.
Aha. Yes. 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 Ehe.
Kuna kitu kimefanyika, wamefungiwa kwenye mashimo.
Hawaendelei. Yes.
Watu wa Mungu, tokeni kwenye mashimo ambayo yameandaliwa kwa ajili ya maisha yenu, ambayo yamewekwa kwa ajili ya maisha yako.
Aha. Kwa jina la Yesu. Yes. Aha. Yes.
Maandiko yanasema hawa ni watu ambao wamewekwa kwa mashimo, lakini hakuna mtu wa kuwatoa kule.
Aha. Yes. Very true.
Jehova ametutuma tuje tufanyike msaada, tutoe watu kwenye mashimo ambayo wamewekwa na shetani.
Aha. Oh my God. Yes. Aha.
Shetani ni muongo.
Ni muongo.
Tunatangaza kwa jina la Yesu, hakuna shimo la shetani tutaendelea kukaa ndani.
In the name of Jesus. Yes.
Kama pesa zetu zimefukiwa kwenye mashimo, tunatangaza mchana wa leo ya kwamba hatutakubalia tena kuendelea na kuishi na mali yetu iko kwenye mashimo.
Aha. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Oh yes. In the name of Jesus.
Hallelujah.
Aha, wamewekwa hata kwenye jela.
Jela hiyo ndio ya pili, wako huku nje lakini wamefungwa jela.
Yes. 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 Ehe, maisha ile wanakaa ni maisha ya jela.
Maisha ya jela.
Kuna watu wako hapa, ukiona vile wanavaa, huyo mtu ako jela.
Guy.
Vile anatembea ako jela.
Ehe.
Kile anakula ako jela.
Yes.
Hakuna kitu huwa kinatamani freedom kama mtu ako jela.
My God.
Hakuna mtu anakuanga Na matamanio kama mtu ako jela.
Yes. Yes.
Mtu ako jela anasemanga ile siku nitatoka hapa.
Nitatoka.
Hawa ndio wale watu wanasemanga ile siku nitapata pesa, ile siku nitaoa, ile siku nitapata Mungu, ile siku nitafanya hiki, ile siku nitaajiriwa.
Uh-huh. Mm. Yes. My God.
Hawa watu maisha yao inakuanga maisha ya kutamani.
Uh-huh.
Hakuna siku anakuanga in the real sense ako ndani ya hiyo kitu.
Uh-huh.
Ni kutamani, huwa anatamani, anasema siku moja nitaajiriwa, siku moja nitapata watoto, siku moja sijui nitafanya nini.
My God. Yes. Mm. Yes.
Hawa watu wako kwenye prison, lakini maisha yao ni kuharibiwa, imeharibiwa.
Yes.
Mtu ambaye ako jela at one time alikuwa na freedom, alikuwa na wakati wa kutembea, alikuwa na wakati wa ku bring the best out, ku bring out the best katika maisha yao, lakini akapatana na kitu, akapatana na mtu, akahakikisha amewekwa kwenye jela, na kwenye hiyo jela anaishingi kutamani.
Mm. Yes. Yeah. Uh-huh. Yes. Mm. Yes. My God. Uh-huh. Yes.
In fact, sijui kama unajua mchungaji, kama kuna watu huwa wanaokoka ni wale watu huwa wanaenda jela.
Mm. Yeah.
Akiingia jela huwa anaokoka, anapenda Yesu sana.
Mm.
And these are the people we talking about. Katika mioyo yao wanapenda Yesu, katika mioyo yao wanasema Yesu ni Bwana, watatumikia Mungu sana.
Yes. Mm-hmm. Yes.
Watakapopata mali tutatumikia Mungu, tutakapopata watoto tutatumikia Mungu.
Mm. Jehovah. Yes. Mm-hmm.
But in the real sense wako kwenye prison, hawawezi enda zaidi ya mahali wamewekwa, hawezi pata more than 10,000, hawezi pata maisha ambayo ni mazuri, hawezi akakula vizuri.
Yes. My God. Mm-hmm. My God. Yes. Uh-huh.
In fact, akipata excess money lazima kutokee kitu, kwa sababu huyu mtu yuko kwenye jela.
Yeah. Yes.
Na these are the people we talking about, that we must come out of these prisons.
Uh-huh.
We must say that every fox ambayo ili destroy maisha yetu lazima irudishe, lazima Jehova atuharibie hao bweha ambao wanakatazanga to fulfill goals zetu.
My God. Mm. Hallelujah. Yes. Yes. Yes.
I have a goal to fulfill, niko na destiny ya kuenda ya kutimiza, lakini kila foxes ambao huwa wana frustrate efforts zako, unajaribu kufanya kazi, efforts zako zinakuwa frustrated.
Amen. Amen. Yes. Mm. Yes. Mm-hmm. My God.
Hao ndio tunaita mabweha.
Mm.
You try bringing up your children, lakini unapitia frustrations.
My God.
You try taking care of that marriage, lakini kunakuwa na frustrations.
My God. Yeah. Oh Lord.
Lazima kila bweha ajue, lazima kila bweha ajue ya kwamba we shall not be frustrated again.
Malabosh. I level. My God. Yes.
Kile anataka kuharibu katika maisha yetu, we are set and strong.
Yes.
The destiny of our children, our destiny, our goals we must fulfill.
Oh God. Yes. Mm. Yes.
Kila tunahitajika kufanya lazima tukifanye.
Mm.
We must fulfill our goals.
Amen. My God.
Nothing shall stop us from fulfilling our goals.
Yes. Amen.
Sio bweha, sio mwanadamu, sio shetani, sio mapepo.
No, no. Yes. Yes.
We are coming out of every prison, every pit of the enemy.
Mm-hmm. Yes. Yes.
We are coming out of every pit.
We are coming out.
Tunatoka kwa kila shimo ambayo shetani alituweka, every frustration ambayo alituweka.
Yes. Hallelujah. Yes. Mm.
Some of us here waliwachwa tu na mabwana zao wakaoa kwingine.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
But I wanna tell you that out of that pit we are coming.
Mm. Yeah. We are coming out.
Tunatoka kwa hiyo prison.
Yes.
Hatutakula tena kama wafungwa, hatutaishi tena kama wafungwa.
Yes. My God.
Every fox ambayo imekuwa ikikuja kuharibu maisha yetu, every fox ambayo inaleta frustrations, lazima ijue leo hatutoki katika maisha hii kabla hatuja fulfill our goals.
Yes. Hallelujah. Yes. Mm. Mm. My God.
We have goals to fulfill.
Na hapo ndio Yesu anasema ya kwamba andeni mwambie bweha, sitatoka hapa, na kama anakuja akuje, kwa sababu mahali nafikaka saa zingine mtu anastahili kukasirika.
Yes. Mm-hmm. Yes. Yes. Ehe. Yes.
Uangalie maisha yako kwa karibu, ukasirike.
Aha. Yes.
Saa ingine mtu si afurahi peke yake na mambo ambayo hayofai.
Oh yes. Yes.
Wapendwa, kuna mambo inawatendekea, Mungu anagojea mkasirike.
Mm. Oh yes. Ehe.
Ile siku utachoka, ile siku mambo hayo yatakuchokesha, hiyo siku yataanza kukuondokea.
Yes. Yes. Eh.
Nimekataa ya kwamba shetani anatoka na huko, mapepo yanatoka na huko, yanakuja na yanaanza kuongea katika maisha yetu.
Yes. Yes. Oh yes. Eh. Yes.
Maandiko yanasema mwende mwambie mbweha ya kwamba sitaenda.
Aha. Yes.
Siendi.
Na nitaenda nikimaliza kazi yangu.
Yes. Exactly.
Otherwise, kuna watu hata wanakufa, wanaenda kabla ya kutimiza makusudio yao.
Aha. Yes. Yes.
Kuna watu sio kuhama kijiji, wanahamishwa ulimwengu huu, wanatoka kama hawajajua walikuwa akina nani, kwa sababu mbweha wameachiliwa kinyume.
Yes. Yes. Oh yes. Oh yes. Aha.
Mchana wa siku ya leo, wale watu wanatusikiliza, Mungu asikubalie watoke dunia hii kabla hawajatimiza makusudi yao.
Kwa jina la Yesu. Yes. Aha. Kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya! Hii imekubali.
Bado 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 iko chini kabisa.
Kuna mambo lazima tuangalie kwa karibu.
Yes.
Kuna mambo lazima tupiganie kwa karibu.
We must look that closely.
Kuna mambo lazima watu wakataane nayo.
Oh yes.
Kuna maisha sio yetu, kuna kukula sio kwetu, kuna kuvalia sio kwetu.
Sio yetu. Sio kwetu. Oh yes.
Lazima tuangalie kwa karibu.
Yes.
Maandiko inasema watu hawa wamefungwa, wako kwenye jela, maisha yao yana rotate, hawaendi mbali sana kama wangevyotaka kuenda.
Aha. Yes. Oh yes. Eh. Ehe. Oh yes.
Kuna shida katika maisha yao, lakini hata kama kuna shida, nimekuja kuleta suluhisho.
Yes.
Kama kuna shida, kuna suluhisho.
Yes. Kuna suluhisho.
Yesu alisema nitatoka kwa hii kijiji wakati hawa watu wamesaidika.
Aha. Yes. Eh.
Kwa hivyo kuna watu lunch hour ya leo haitaisha mpaka mtakaposaidika.
Yes. Eh. Kwa jina la Yesu.
Kuna watu lunch hour ya leo kabla ya imalizike, mabweha wote waliofuata maisha yako, wanaokuandama watakuwa hawana makao.
Oh yes. Eh. Eh. Ehe. Yes.
Pokeeni neema jipya katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus.
Bweha wote washindwe, bweha wote waangamie, bweha wote wakuachilie na waachilie destiny yako.
Oh yes. Eh. Kwa jina la Yesu Kristo.
Ye,
Hatutachoka.
sitatoka hii kijiji mpaka nihakikishe watu hawa wamesaidika.
Ehe. Yes.
Na hiyo ndiyo sauti ya Mungu.
Very true. Aha.
Jehova anasema hatakubali kuondoka mpaka aone Waithera amesaidika, mpaka aone Belkimu amesaidika, mpaka aone wapendwa hawa wamesaidika.
Yes. Aha. Oh yes. Oh yes. Wamesaidika. Oh yes.
Saa 7 ya leo kuna kusaidika ndani ya Yesu Kristo, kuna kusaidika kwa sababu Mungu atafanya usaidike.
Kwa jina la Yesu. Oh yes, in the name of Jesus.
Yesu alikataa akasema, nikitoka huku juu, bweha wanasema nitaacha kama hakuna amani, nitaacha mambo ikiwa imeharibika, nitaacha kukiwa hakuna mahali tunaenda.
Yes. Aha. Oh yes. Aha.
Lakini maandiko yanasema, akasema, endeni mwambie bweha, mimi nitatoka hapa nikimaliza kazi yangu.
Yes. Aha. Oh yes.
Na kuna mtu, hiyo ndio maombi yangu kwako, Jehova akusaidie utoke tu dunia hii wakati utamaliza kazi yako, utoke dunia hii wakati umefulfill kila Mungu alifanya kiwe katika maisha yako.
Yes. Aha. Yes. Yes. Your goal.
Watu wengi wako na goals ambazo hazijafikiana.
Yes. Kabisa.
Watu wengi wako na ndoto ambazo bado hazijafikiwanwa kwa sababu shetani anapigana na wao.
Yes. Yes.
Lakini wapenda wasipende, tutatimiza makusudi yetu.
Oh yes.
Ndoto zetu zitatimia hata kama zitakaa miaka ngapi.
Oh yes.
Maandiko yanasema ya kwamba andika maono yako na herufi kubwa, kwa sababu hata kama itakawia, siku moja itatendeka.
Oh yes. Yes.
Nimekuja kutangaza wakati wako unakuja, siku yako itafika, baraka yako itafika, mali yako itakufikia, mambo yako yatakuwa sawa, juu kuna Mungu ako mbinguni, na huyo Mungu sio kama mwanadamu, akiahidi anatimiza.
Kwa jina la Yesu. Oh yes. Yes. In the name of Jesus. Oh yes. Yes. In the name of Jesus. Hapana. Aha, atatenda. Oh my God.
Haogopi bweha.
Hapana.
Jehova haogopi bweha.
Haogopi.
Bweha watatuondokea na makusudio ya Mungu yatatendeka maishani mwetu.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kuna watu wako hapa wanahitaji kuanza kufanya diagnosis za maisha yao.
Yes, very good.
Wajue bweha ni kina nani. Waanze kuidentify hao bweha ambao hawatakangi maisha yao kuendelea, ambao hawatakangi wabarikiwe, ambao hawatakangi waone watoto wao wakifanikiwa.
Yes. Aha. Yes. Yes.
Begin identifying those foxes and then we address them in Jesus' name.
Yes. Amen.
Hakuna kuogopa raundi hii.
Hatuogopi.
Tulisema my life is my what is my concern.
Yes.
And therefore kila bweha ambaye anajisimamisha katika maisha yao, we begin identifying them.
Yes.
Foxes that have stood strong for Kenya.
Yeah.
Foxes ambazo zinasema Kenya haitasonga mbele.
My God.
Foxes ambazo zinasema Kenya hatutafaulu, Kenya hatutakuwa na amani, Kenya hakutakuwa na economy nzuri.
Aha. Yeah. Tutakuwa nayo.
Hizo foxes lazima tuanze kuziidentify.
Yes.
Lazima tuanze kuzijua ni kina nani hawa ambao hawatakangi watoto wetu wakue vizuri, hawatakangi familia zetu zisimame, hawatakangi huduma zetu zisimame, hawatakangi kuona kanisa zetu zikisonga mbele.
Yes. Aha.
Who are these foxes?
Yes.
Who are they? Ni kina nani hawa walikuweka kwa prison?
Yes.
Ni kina nani hawa walikuambia uwasainie loan alafu akakataa kulipa, sasa ukachotwa kila kitu?
Yeah. Yes.
Who are they?
Yes.
Those are the people we are talking about. Hao ndio tunasema ni foxes and we must address them.
Yes. Mm-hmm.
Lazima tu address vile inafaa. Roda Kuria, sijui kama niye, naona amefika.
Yeah. Aha.
Nasema we must address those foxes, vitu ambavyo havitakangi tufaulu.
Yes. Aha.
Kuna shida ya health ya kwamba kila saa unasumbuliwa na mwili, hiyo ni fox, hiyo ni bweha, haitaki utimize goals zako, na lazima we address.
Aha. Nini bwana? Yes. Aha. Mm.
Kuna roho inaitangwa roho ya madeni.
Yes.
Mimi na wewe tunajua kuna watu hawawezi ishi bila madeni, na huyo mtu anaishingi maisha ya kuzunguka kwa sababu ile fox imewekwa katika maisha yake kudestroy goals zake.
Yeah. Yeah. Mm. Yes.
Ni hiyo ya madeni, anaishingi kuzunguka kwa madeni, anazunguka kwa madeni.
Yeah. Yes. Uh-huh.
But we are saying today we are addressing those foxes.
Yes. Hallelujah. Na kuna ingine, na hii inakuwaga baya sana, inaitagwa ya almost there but never there.
Ehe, I see.
Unakaribiaga baraka lakini hausukuagi baraka.
Yes. Oh yes.
Unajipata kila mara wewe unakaribia kubarikiwa, unakaribia ku break through, lakini haujawahi kumanage.
Ehe. Yes. Ehe. Hiyo mapepo lazima ishindwe, lazima ishindwe.
Siku ya leo kwa jina la Yesu tumewaletea uwezo utakaowasaidia hata kupenya zaidi.
Oh yes. Yes. Yes.
Ndoto za watu zitatimia.
Kwa jina la Yesu.
Watu wengi watatoa ushuhuda hapa, watasema vile Mungu ametenda na maisha yao.
Yes. Kabisa.
Sikia maandiko yako kwenye kitabu cha Amos chapter number 9 verse number 14.
Aha. Yes.
Unaweza hata kunisomea hii chapter number 9 verse number 14.
Amos chapter 9 verse 14.
Yes.
Gladys Kariuki, unasikia hii maneno?
Aha.
Na kina Sheila Kerugo.
Yeah.
We bless God for all of you.
Mm.
Amos chapter number 9 and verse number 14 inasema, I will bring back my exiled people, my exiled.
Yes. Oh, ni aburudi hiyo verse vizuri.
I will bring back my exiled.
Fikisha hapo.
Yes.
I will bring back my exiled.
My exiled. Yes.
Kwa hivyo watu wa Mungu, watu Mungu anasema my people, watu wake wanaweza kuwa exile.
Wake, watu wake. Eh. Kabisa.
So kuna watu wa Mungu wako makanisani, wamezoea kuomba, wamezoea fasting na bado wako exile.
Wako exile.
Exile ni mahali mtu, Biblia inasema katika kitabu cha Psalms, walikuwa wanatamani kuimbia Mungu nyimbo lakini wanashindwa.
Aha. Ehe. Aha.
Exile ni mahali mtu hafanyagi, I mean kile kinafanyikaga ni kile hataki kifanyike.
Mhm. Aha.
Exile ni mahali mtu anaishi maisha ambayo hangetaka kuishi.
Aha.
Exile ni wakati mtu anafanya kazi na mshahara anayopata sio ile angependa kupata.
Aha. Aha. Exactly. Exile ni kumaanisha you are under the control of another person.
Oh my God.
Yaani maisha yako mwenye huwa anadetermine vile utakaa, sio wewe, sio Mungu, ni mtu mwingine.
Yes. Yes. Uh-huh. My God. Okay.
Yaani mtu mwingine amekuchukua, amekuweka chini ya utiifu wake.
Yes.
Anakuonyesha ni kama uko na freedom, sio kama slavery.
Yes. Yeah.
Anakuonyesha ni kama uko na freedom, lakini hauna.
Uh-huh. Hauna.
Uko kwa exile. In other words, kutoka pale mpaka pale hauwezi pita.
Yes. Eh.
Kile anasema ndicho unafanya.
Yes.
Yaani yeye ndiye anasemanga ana control maisha yako.
Uh-huh.
Na exile katika maisha ya mwanadamu ni mbaya sana, kwa sababu unatafutanga pesa, lakini unakuanga umeambiwa hiyo pesa hautawahi jisaidia nayo.
Mm-hmm. Yes. Yes. Na kuna mtu by the way umenifanya nikumbuke hii.
Yes, yes.
Na huyo mtu Mungu alinipromise atakuweko.
Yes.
Sasa sidhani tuko, sijui tuko wangapi.
Yes.
Lakini huyu mtu Mungu alinipromise nikiongea atakuweko.
Aha, atakuwa. Ehe, ehe.
Na ilikuja kama dream ya kwamba huyu dada ni dada amepata mtoto na mtu.
Yes. Aha. Aha.
Na yule mtu alipata mtoto na yeye.
Ehe.
I don't know kama ni yeye anamsaidia kupata, either alimsaidia kupata makaratasi ama ni yeye anamsaidia kupata makaratasi.
Aha. Ehe.
Either moja ya hiyo.
Aha. Yes.
Lakini sasa huyu mtu mwanaume kwa sababu ya yule mtoto ana threaten, amekuwa akithreaten huyu mwanamke ya kwamba atalipua mambo.
Aha. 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 Ehe. Yes.
Atalipua sasa ya kwamba huyu msichana atakuwa deported.
Aha.
Na ile worry kubwa ako nayo ni deportation.
Oh my God.
Ni huyu mtu anaweza kuharibu maisha yangu.
Aha.
Jehova alinituma nikuje nikuambie ya kwamba atakushikia huyo bweha.
Yes. Oh my God.
Oh, na ni kitu sio ya siku mbili.
Aha, aha, aha.
Hapana, hii ni kitu imekuwa ikiendelea na imekuweko.
Yes. Yes. Aha.
Huyu dada ametisatiswa sana kwa sababu ya mtoto, lakini Mungu anasema amekushikia huyo bweha katika jina la Yesu.
Aha. Aha. Yes. Jina la Yesu. Jehova tushikie Bwana.
Hautawahi rudi katika nchi yenyu juu ya mambo kama hayo, utarudi kwa kutaka kwako.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Kila maroho ya bweha yaliyojiinua kwenye mainchi zingine, ndio watu wa Mungu wakae, maisha sio yao, na ikashindwe na ikafrabuliwe na Mungu akaiangushe katika jina la Yesu.
Oh my God. Rekatabayana. Remashatabayana. Oh yes. Kwa jina la Yesu. Oh yes. In Jesus' name.
Hatutakaa maisha ya umateka.
Yes, hiyo ndio inaitwa exile. Kuna watu wako exile hapa.
Huyu ako exile. Yes,
Anatishwa, maisha yake iko hatarini kwa sababu ako exile.
kabisa. Ehe.
Kuna mtu ako hapa, ile kazi anafanya ako kwa exile, kwa sababu ndiye akae kwa hiyo position.
Yeah. My God.
Kuna kitu anakuwa demanded, either pesa ama kuna aina ya action anakuwa demanded kwa sababu ako kwenye exile.
Demanded. Ehe. Aha.
Kuna mtu ako kwa ndoa lakini ako kwenye exile.
Yeah.
Maisha ambayo anakaa kwa hiyo ndoa ni exile.
Yes. Ehe.
Kuna kitu huwa kinamthreaten, hawezi akaongea, hawezi akakula, hawezi akakunywa, ako exile.
Yes. Ehe. Yes.
Anaonekana kama anaishi maisha mazuri, lakini ako kwenye exile.
Ehe. Ehe.
Husband yake anamwambianga, isipokuwa ni hawa watoto ningekuua, kwa sababu ako kwenye exile.
Mm. Ehe. Exile.
Huyu husband ama huyu wife amekuwa fox.
Yeah. Yeah.
Kazi yake ni kuthreaten maisha yake.
Ehe.
Anamwambianga lazima utatoka hapa kama hautafanya hiki, kwa sababu amemweka under exile.
Ehe. Yeah. Ehe.
And these are the people we are talking to today.
Yes.
Tunawaambianga instruments of hope has nothing else to do apart from fighting for your destiny, fighting for your life, fighting for a better tomorrow, spiritually and physically.
Mm. Mm. Yes. Yes. Mm. Amen.
Na ndio maana ninasema siku ya leo, watu ambao Jehova anasema lazima watimize their goals kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo biashara, kwenye nchi ambayo uko.
Yes. Eh. Yes. Mm. Yeah.
You will not come back to Kenya empty handed.
Mm.
We have witnessed this.
My God.
Watu walienda, waliporudi hawakurudi na chochote, amerudi maskini.
Yeah. My God.
But we are going to declare, hautaishi huko kama exile.
Mm. Yes. Amen.
Jehova atakuhifadhi.
Ndio.
Tutaambia huyo bweha, mwaka huu, mwaka ujao, mwaka mwingine utakuwa huko na lazima utatimiza your goal.
Yes. Mwaka huu. Eh. Eh. My God. Amen.
Twasema kwa jina la Yesu, every spirit of exile, kila mtu ambaye anatuweka kwa exile, anakuweka kwa exile, they must let go.
Jina la Yesu. Eh. Eh. Ndio Mungu. Yes.
They must let go in the name of Jesus Christ.
Mm. Hey.
Hatutakubali.
Na unajua ninaendelea kuingia deeper. Huyu mtu ako mbali kidogo na simu zake zimekuwa hazina amani, hata sasa hivi hazina amani.
Yes. Oh my God. Uh-huh.
Na kama huyo mtu ananisikiliza, tafadhali, sio mambo yako anaongea mbele ya watu, juu hawa watu labda hawakujui.
Oh my God. Uh-huh. Yes.
Ningelipenda usiaibike.
Uh-huh.
Tukimaliza hii, either utanipigia simu, either utaniambiaje.
Inbox. Yes. Uh-huh.
Ningelipenda nikuombee specifically.
Oh yes.
Wewe unasikia kabisa kuna mtu anakusukuma, kuna mtu amekuwa anakudhirite, na huyu mtu kwao, nchi ya kwao ni kama ameoa, lakini huku alikuja akadanganya huyu dada la kwamba kana kwamba hana mke.
Reka tabagana. Yes. Uh-huh. Uh-huh.
Sasa dada akaingia kwa mitego, na sasa amekuwa akikuwa threatened.
Oh my God.
Naona huyo mwanaume amejipanga sana, na very soon and very soon, kama hakuna maombi very serious yatakayofanyika, jambo lolote liovu linaweza likatokea.
Oh my God.
But kwa sababu Mungu ni Mungu, na Mungu akinituma hapa alikuwa anajua kuna suluhisho.
Ah, yes. Yes.
Ningeliomba kwa jina la Yesu ya kwamba Mungu asaidie leo kufanyike ushuhuda, uonekane muujiza, mtu aseme for sure neno ya leo ilikuwa yangu na lisaidie maisha yake.
In the name of Jesus. Eh. Uh-huh. Yes. Uh-huh. Oh yes. Oh my God.
Watu wanaweza kosa kujua kwa nini hatuyuko wengi. Saa zingine Mungu hataleta watu ambao chakula yao haiko hapa.
Very true.
Wacha nilete neno kwa watu ambao linawahitajika.
Uh-huh. Uh-huh.
Kuna watu wako nje ya nchi ya Kenya na wako under threat.
Yes.
Wako under threat. Naongea hiyo na very sure kwa sababu Mungu amenizungumzia hii, na maisha yako iko under threat, na hiyo threat ni ya mpaka kukurudisha kwenyu, na sio kurudi, ni kukuwa deported.
Oh my God. Uh-huh. Uh-huh.
Atakuwa deported. Hata messages, Anapokea na mwambia utanitambua, nitafanya ukuwe deported.
Mm. Mm. Oh my God. May God have mercy.
Yule mtu ako na secret kubwa sana ya huyu msichana na anamthreatenigi sana, lakini Mungu anasema atamshikia huyo bweha.
Mm. Yes. Mm. Mm. Kwa jina la Yesu.
Tukiomba na yeye hivi, Mungu atamshikia huyo bweha.
Aha. Oh my God. Mm. Mm.
Ni mtu mpaka amedai pesa.
Mm. Mm.
Yes. Naona mpaka anadaiki pesa.
Mm-hmm.
Akikuwa hana pesa anaitishaka huyo msichana pesa.
Mm.
Vile msichana hajui atafanya nini.
Mm-hmm.
Anaamua ni kudemand, ana demand pesa.
Mm.
Na hiyo kitu nimepigana nayo. Na tafadhali ninakuomba, tutaomba baada ya hii, kwa sababu Mungu angeipenda kusave maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Kwa jina la Yesu. Mm. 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 In the name of Jesus.
Ulikuwa unatusomea Amos.
Amos 9:14.
Yes.
Nilikuwa nimesoma tu hapo juu.
Aha.
I will bring back my exiled people, Israel.
Aha. Yes.
They will rebuild and the ruined cities
Watajenga upya miji iliyoangushwa.
and live in them.
Live in them.
They will plant vineyards and drink their wine.
Sikia, wamekuwa wakipanda mizabibu lakini hawakunywagi divai yake.
Aha. Aha. Yes, yes.
Do you know hiyo meaning inasema nini?
Aha.
Wamekuwa wanapanda mizabibu lakini hawakunywagi divai, inakunywagwa na watu wengine.
Yes. Yes. Yes.
Kuna watu jasho yao inasaidiaga tu watu wengine, na sio watu wa familia, na sio watu wanasaidia kutoka kwa mioyo yao.
Aha. Yes. Mm. Oh my God.
Kuna mapepo yamewekwa pale yanakulaga jasho yao.
Mm-hmm. Mm. Yes. Yes.
Maandiko inasema watajenga tena miji iliyoangushwa chini.
Mm. Aha.
Jana tuliona Beirut kule Lebanon, kile kimetendeka.
Yes. Aha. Aha.
Miji ilikuwa imesimama, watu walikuwa wamejenga, watu walikuwa wanasema niko na ploti town, watu walikuwa wanasema my dad ana own maploti 5.
Aha. Oh yes. Ah. Ah. Mm.
Leo hii yote iko majivu.
Aha. Mm-hmm. Mm.
Hiyo ndio mapepo tunaongea.
Yes.
Mlikuwa na nyumba leo dakika 10 hamuna nyumba.
Aha. Hakuna. Mm. Mm.
Mlikuwa na magari dakika 3 hamuna magari.
Mm. Hamuna. Yes.
Kama watakuwa na magari watanunua upya.
Mm. Mm-hmm.
Hii roho inaitagwa ya setback.
Aha.
Ukiendelea endelea unakuwa na umerudishwa nyuma, kunakuwa na setback.
Inakurudisha nyuma. Ehe, ehe. Mm, mm, mm.
Zinaitaga spiritual setback.
Mm-hmm. Yes.
Lazima watu wakatae kurudisha kwa nyuma.
Yes. Aha, aha.
Anapata kazi na anaanza kulipwa vizuri.
Yes. Yes.
Akifanya miezi miwili mitatu, kunakuwa na setback.
Aha. Yes.
Ile pesa alikuwa amesave anaanza kuitumia.
Aha. Oh my God.
Mungu asaidie mapepo ya setback yaondoke katika maisha yenu.
Kwa jina la Yesu. Oh yes. Mm, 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 mm.
Na hakuna roho mbaya kama hiyo.
Yes.
Ulikuwa umepanga kufanya kitu fulani by August, lakini kumetokea jambo lingine, hiyo pesa imekuwa diverted.
Aha. Mm. Yes. Mm. Oh my God.
Ndio maandiko yanasema watajenga tena miji waliokuwa wamejenga.
Mm. Mm. Aha, aha.
Ni kuambiwa nguvu yake itatumiwa vibaya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Alikuwa na nyumba, lakini jambo litatokea, aambiwa hapo alinunua ploti ni kwa barabara, itabidi akanunue ploti tena na aanze kujenga tena.
Mm. Mm, mm. Mm-hmm. Aha.
Watu wa Mungu mnaotusikiliza, Mungu awasaidie.
Yes. Yes.
Maroho ya pweha yanayofanyaga setbacks katika maisha ya watu yashindwe kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Oh yes. Yes. Yashindwe kwa jina la Yesu. Oh my God.
Yeah.
Mm.
Mtu amefika mahali amezaa mtoto, ameanza kukaribia kuingia secondary school.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Wakati amemlipia form 1, mtoto anagongwa na gari, inabidi arudi kuzaa tena aanze kusomesha.
Mm. Mm-hmm. Mm. Aha.
Hii inaitagwa maroho ya setback, na imesumbua watu wengi sana wanaotusikiliza.
Mm. Oh yes. Yes, very true.
Hata mimi nimewahi kuona nimepanga kitu, badala ya nifanye vile nilikuwa nimepanga, kukakuwa na setback.
Mm. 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 Mm.
Na mwezi wa August, kwa sababu kuna kuwaga na mapepo wengi, tunatangaza hakuna setback ambayo itahapenia maisha yetu.
Yes. Oh yes. Kwa jina la Yesu. Oh yes. Yes.
Ninakutangazia ya kwamba hautarudishwa nyuma na pepo yeyote na nguvu zozote, aidha ni uchawi ama ni watu hawakutakii mambo mema.
Kwa jina la Yesu. Mm. Oh yes. Mm. Oh yes.
Hakutakuwa na setbacks.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Hey, mtu anaweka bidii hapo.
Mm. Mm-hmm.
Imesema vizuri ya kwamba watajenga tena upya.
Mm. Yes.
Hiyo mambo ya kurudia kufanya kitu ulifanya, kuliko utoke hapo unajipata umerudishwa.
Yes. Mm. Mm-hmm.
Ukinunua viti ya nyumba ya maana, ukinunua TV ya maana kama hii, nyumba inachomeka, unaanza tena kununua upya.
Mm. Mm-hmm. Aha. Aha. Yes.
Kuna watu hivyo maisha yao, na sio wao peke yao, kuanzia kwa wazazi wake wamekuwa na spirit of setbacks.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Kila wakati wakiona kama wametoka kwa jambo, wanajipata watarudia.
Aha. Oh my God.
Hata kuna dada, my friend, nilimuombea against spirit of setbacks.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Alizaa mtoto wa kwanza akafanyiwa operation.
Mm-hmm.
Baada ya operation, madaktari wakasahau na makasi ndani ya tumbo, wakamfunga tumbo vizuri.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mama akakuja na mtoto. After 3 days, mama alikuwa anajiangusha chini, anajaribu kujigaragaria nyumba kwa sababu ya uchungu anaosikia.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Wakampeleka tena hospitali.
Mm.
Alipopigwa picha, wakaona kuna kitu wanaona ndani, picha inaonyeshana kuna kitu iko ndani.
Mm-hmm. Mm.
Akarudishwa theater, akafanywa sasa tena CS. Wakati wamemuoperate tena, dada, wakati anafungwa, mapepo ya setback yakarudi tena, kukasahaulika pamba kama hii, pamba kama hii, kwa sababu iko damu tena, ikasahaulika.
Mm-hmm. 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 Mm. Mm. Mm-hmm.
Mama amekaa na pamba, amefugwa, kidonda hakiponagi, hasikiagi uchungu saa hiyo, lakini after kukaa miezi tena kadhaa, wakati anaona kama amerecover, siku moja alibeba ndoo ya maji akipeleka kwa nyumba akafaint.
Mm-hmm. Mm-hmm. Uh-huh.
Kuchukuliwa kupelekwa hosi, walikuta mahali waliacha pamba pameoza.
Mm. Mm-hmm.
Dada ni kukufa, anakufa kwa sababu shetani anahakikisha huyu mama hatatoka hospitalini.
Mm-hmm. Mm. Uh-huh.
Na kabla hii mambo yote iishe, walitumia kila kitu, wakauza kila kitu walikuwa nayo, mama akapona, lakini wakarudi zero.
Uh-huh. Uh-huh. Oh my God.
Hiyo ndio mapepo ya setback.
Mm.
Unajipata umeongeza pesa, umekusanya pesa, mumejiandaa na your husband kama uko na yeye, alafu kunatokea jambo, mnajipata mmerudi zero, na mnasema tushukuru Mungu, ng'ombe imekufa, labda ni mtu angekufa.
Mm. Mm-hmm. Yes.
Ni uongo.
Mm-hmm.
Ng'ombe anakufa kifo yake, mtu anakufaga kifo yake.
Mm-hmm. Yes.
Wacha ng'ombe asikufe useme ni kitu ati ni mtu alikuwa akufe. Ni uongo.
Yes. Uh-huh.
Ni mali ya familia yenyu inaharibiwa.
Yes.
Ati duka yako imechomeka, unasema tushukuru tu juu ni duka ilichomeka, hakuna mtu alichomeka.
Mm. Mm.
Ati mama duka sio bora sana kama uhai wa mtu.
Yes.
Duka ni duka na mtu ni mtu.
Mm. Yes.
Unaonyeshwa kwa maisha yako kuna setback spirit.
Una setback. Mm.
Na basta next week Mungu akitusaidia nitakuja niongezee dreams,
Mm-hmm. Yes.
interpretation of dreams.
Yes.
Juu kuna watu wanaota kukiwaka, na ukichowahi kuota kukichomeka, unaonyeshwa setback.
Uh-huh. Uh-huh.
Kutakuwa na kitu itakurudisha nyuma, hiyo kitu inachoma mali yako, kutakuwa na setback.
Yes. Uh-huh.
Mungu akinisaidia nitarudi hapa, nitaongezea watu dreams and the interpretation of dreams.
Yes.
Watu waendelee kujielewa, waendelee kujijua, juu hii vita ni kali sana.
Oh yes.
Watu wasipoongozwa kuipigana, wengine watapoteza kila kitu na wengine watatoka dunia hii kama hawana nini, na walikuwa wamebarikiwa sana.
Uh-huh. Oh yes. Mm. Yes. Mm-hmm.
Hiyo inasema
Mm.
watu hawa kama watafanikiwa ni kulifanikiwa.
Yes. Mm.
Ndio niliwaambia mambo ya Mungu haikuwagi receive, I mean haikuwagi kitu naambiwa get this, inakuwaga receive, inakuwaga recover, inakuwaga rejoice, kwa sababu kitu yote unasikia inaanza na re.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa kwa mwanzo lakini ikachukuliwa, ndio unaambiwa receive.
Yes. Mm. Mm-hmm.
Ulikuwa umepokea, lakini sasa unaambiwa kwa mara ya pili, pokea tena.
Uh-huh.
Kuna mtu kwenye Bible, maandiko inasema Yesu mwenyewe juu ya mapepo ya kwao, Yesu mwenyewe sio pasta.
Yes. Mm. Mm.
Yesu alimkuta akamguza macho, kamwambia unaona? Kamwambia yeye, lakini wacha nikuambie ukweli, naona watu wanakaa kama miti, naona nikikuona hivi unakaa kama mti.
Uh-huh. Uh-huh. Yes.
Ndani yake anajua mti, lakini kuna roho inataka, hawezi akatendekewa na muujiza mara ya kwanza, na amewekelewa mikono na Yesu.
Mm-hmm. Uh-huh. Uh-huh. Yes. Uh-huh.
Na kama ni pasta akamuombea, akiona watu wakiwa kama mlima Kenya,
Yes. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
ati ameguswa na Yesu, lakini bado anaona watu kama miti.
Mm. Mm.
Watu wamebarikiwa pasta, lakini wanaona vitu tofauti.
Mm.
Watu wameinuliwa na Mungu, lakini maisha yao wanaonaga vitu tofauti.
Oh yes.
Alimwambia Yesu, ndio umeniguza, lakini naona vitu tofauti, miti ni mirefu sana.
Mm-hmm.
Akamwambia niguze mara ya pili.
Uh-huh.
Huyo mtu abarikiwagu na mara moja,
Mm. Mm.
anabarikiwagwa zinaichukuliwa, inabidi aambiwe sasa receive, pokea tena.
Uh-huh. Mm. Yes.
Mara hii hatutapokea mara ya pili, tunapokea mara ya kwanza.
Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus.
Hatutashinda mara ya pili, tutashinda mara ya kwanza.
Oh yeah. Kwa jina la Yesu Kristo. Oh my God.
Hey,
This is wonderful. This is powerful.
Nataka uombee hawa watu.
Jehova atubadilishie maisha.
Na mimi nitawaombea baadaye.
Oh yes.
Mimi nitakuweko hapa jioni, na kama kuna wakati nasikiaga nimetumwa, ni leo usiku.
Yes.
Leo niko na message.
Yes.
Tunaendelea, kuna mambo Mungu amenizungumzia ambayo nitayazungumza usiku.
Yes.
Watu wasikose kuingia ya jioni.
Yes.
Waingie tukutane. Kwa sababu kuna mambo Mungu atafunua mengi mengi mengi.
Amen. Amen.
Na wale watu tuko kwa maombi juu yenu, endeleeni kuamini Mungu.
Aha. Yes.
Na mambo ya ajabu yatatendeka katika jina la Yesu.
Oh, yes. Kwa jina la Yesu Kristo, wacheni tuombe mchana wa siku ya leo na Mungu atawabariki. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru na kukuhimidi. Ni asanti kwa sababu ya neno lako la mchana wa siku ya leo. Hakika umesema pamoja na mioyo yetu. Tunaendelea kujiwachilia mikononi mwako Jehova, ukatende pamoja na sisi jinsi upendavyo. Tunajua wakati kama huu mtu anapopigania hatima ya maisha yake, mara nyingi mapepo hupenda kufanya kitu kinaitwa kurudi tena.
Yes, Lord.
Wanapenda huwa kukuja tena, wanaleta backup yao. Lakini mchana wa siku ya leo tunataka kuamini pamoja na wewe Jehova ya kwamba katika maisha yetu na vita tunavyopigana tutavishinda. Tunatangaza ulinzi wa Jehova katika maisha yetu, katika spiritual realm, katika jina la Yesu Kristo. Bwana tuongoze, Bwana tusaidie, hekima yako ijae juu ya maisha yetu. Kuna watu wako hapa Jehova wanakutarajia kwa mambo mengi, si wakumbuke Jehova, uwarehemu Bwana, uinuliwe unapotenda mambo makuu katika maisha yao.
Yes, Lord.
Ijulikane wewe ni Jehova kwa kile unatenda katika maisha yao.
Amen.
Kuna watu wako hapa, they are our partners.
Yes.
Wanasema ni mwisho wa mwezi, wanasimama pamoja na sisi. Tunaweza kuweka internet, tunaweza kulipa studios, tunaweza kufanya kila kitu.
Yes. Yes.
Bwana ukawabariki.
Amen.
May it never be in vain.
Amen.
Katika jina la Yesu, hiyo mapepo ya setback isiwahi kuwafikia.
Yes, Lord. Yes. Ishindwe.
Mapepo ya frustration ya kwamba tunatumikia Mungu na hatuoni results, tunaikemea kwa jina la Yesu.
Yes. Yeah. Ishindwe.
Anytime they stretch forth to support this ministry, we declare they shall see the fruits of what they do katika jina la Yesu Kristo.
Yes. God.
Bwana utukuzwe na uheshimiwe mpaka jioni tutakapopatana na wao.
Worship.
Jehova wabariki, wahifadhi kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Wabariki. Wahifadhi. Yes. Name of Jesus. Amen.
Amen and amen.
Amen. Watu najua wanasikia kile Mungu anasema.
Oh yes.
Na Mungu najua anatenda mambo yasiyo ya kawaida.
Yes.